Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa muda tujaonana tena, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa amepanga wakati huu ambapo tutaweza kurudi tena kwa sababu ya neno lake ambalo linatuweka pamoja. Alisema wakati wawili watatu watakapokuwa kwa ajili ya jina langu, mimi nitakuwa hapo. Tunashukuru Mungu kwa muda huu. So leo tunasoma kuhusu kuweka nadhiri. Nadhiri ni hatari sana. It is very dangerous to put a vow or make a vow to God or to man. Hatari sana sana. Wacha tuangalie katika maandiko ya Numbers chapter 30 verse 2. When a man makes a vow to give something to the Lord or takes an oath to obtain from something, he must not break his promise, but must do everything that he said he would. Hiyo neno inatuambia nini? You must not break a vow. Because if you do, there is a consequences. Kuweka nadhiri ni dhambi kama hujaifanya. Wewe msichana ambapo unaenda pale unaambia kijana unampenda kwa sababu kuna kitu unataka kwa ule kijana. Unamwambia unajua nakupenda, nakupenda. You tell almost five men unawapenda, unaweka nadhiri. Na sio huyo mtu unakosea, unakoseanga Mungu na ndio unakuta unafunga ndoa yako namna hiyo. Unasema na kwa nini rafiki yangu anaolewa mimi sijaolewa? Because you made a vow. Ile vow inakuja kama inakusukuma nyuma. Kuna wengine wanaenda to an extent, anajikata hapa na yeye anakata hapa, wanakunywa damu hivi. Unaweka covenant, you make a vow, munasindiria kwanza, that's a blood covenant, and to break it, it is very dangerous. So ni vizuri uangalie ni nini hiyo unaweka nayo nadhiri. It is a sin. Wacha tuangalie tena kuhusu maandiko ya Leviticus chapter 5 verse 4 and 6. Tuone kile Mungu ambapo anatuambia, kwa sababu neno la Mungu ndio inakuanga dawa, inakuanga ndio funguo, ndio inatumulikia, na ndio unasikia maandiko inasema Yesu ni mwangaza wa maisha yetu. So ni 5 verse 4 na tusome. If you make a careless vow, umesikia hiyo ni careless vow. If you make a careless vow, no matter what it is about, you are guilty as soon as you realize what you have done. You are guilty as long as you realize what you have done. Unakuja unaambia huyu mtu, hey, mi nakupenda, nakupenda sana. I promise to stick with you forever. I promise to give you the whole world. What do you mean by the whole world? Sisi tutakaa wapi? Si ukimpea dunia mzima, si tutakaa aje chini ya bibi yako, chini ya huyo mtu, chini ya huyo bwana, chini ya huyo msichana, chini ya huyo kijana? So it is good you make a very very careful, not a careless. Unaona hapa, if you make a careless vow, no matter what it is about, you are guilty as soon as you realize what you have done. When you are guilty, tusome 5. When you are guilty, you must confess the sin, and as the penalty for your sin, you must bring to the Lord a female sheep or goat as an offering. The priest shall offer the sacrifice for your sin. Uende mbele za Mungu, uambie Daddy, ninatubu kwa sababu ya hii kitu niliwahi ongea kuhusu wanaume, nikaeka ahadi nao, ninawaekea mavow, nikaeka macovenant. Naomba tu damu ya Yesu iweze kunisamehe, inisafishe, initakaze, inioshe kwa damu yako. Nimekelea dhabihu Daddy, unione huruma. Maandiko inasema mercy prevail over judgment. Kama kuna judgment yoyote kwa sababu ya kuweka vow, mwambie Mungu akuvunjie. Ukisoma Revelation chapter 5 verse 5 inasema ya kwamba it is only the blood of the lamb that is worthy to break all the covenants. As long as uliingia bila kujua, carelessly. So unaona hii maandiko ya Leviticus 5 verse 4 inasema ya kwamba kuna vows tunaekanga carelessly bila kujua, alafu tukishaingia kwa hizo vows zinaanza kutukula. They even bring death into our life. Inaweza leta kifo ya ndoa, kifo hata real, kwa sababu si vizuri. Unaekea mzazi wako vow, unamwambia mami, mimi nikipata pesa nitafanya hivi, Mungu ukinitoa kwa hii jela nitaokoka, alafu ukose kuokoka, utapigwa kwa sababu ile vow bado inaendelea kuongea. Ni vizuri you don't break a vow. Nyinyi mnaoana kwa kanisa, mnaweka vow pale kwa madhabahu ati I do till death do us part, alafu mnatoka na mjakufa, inakufa. Sasa ile baraka ina spill mara mbili, mnakuta sasa mahali ulienda you are not succeeding, lakini ule mwenye akuvunja hiyo ndoa ndio unakuta anaendelea. Ndio unakutanga kuna mtu mkiseparate, ye anaongezeka, ule naye anaisha. Ni vizuri mjue mnaekangwa pamoja kwa sababu ya Kristo, mnakuwa mwili mmoja. It is good you stick to the vows. You don't break vows. Hata ukiangalia hapa in the book of First Samuel chapter 14, utaona Samueli alitoa Alitoa vow, alitoa nadhiri, akasema na huku ndio tuweze kupiga Wafilisti na tutaweza kukaa tujifunge siku mzima tusikule chochote. Na wale walitii, lakini mtoto wake Yonathani hakutii. Alisema tutakaaje tukiwa wiki tunapiga Wafilisti? Mimi wacha nikule hii asali nipate nguvu. Na kweli akikula. Lakini Sauli kuna ahadi kuna nadhiri aliweka. Alisema mtu yote atakayekula atakufa na hapo hapo. So kuna nadhiri zingine careless vile unaona hapa. Lakini utaangalia vizuri. Sauli alisema hata kama ni mtoto wangu, hata kama ni mtoto wangu Yonathani akufe, kama atakufa mimi nikufe kwa niaba yake. You see that kind of a, kitu kama hiyo ukiweka nadhiri kama hiyo, Mungu anaonanga ikiwa careless, na unaweza kuta Mungu kuna nadhiri Mungu anaonanga hapana, hizi wacha tu niachane nazo. Then utaangalia kuna mwanaume ambaye alikuwa anaenda vita na akaambia Mungu kwa maandiko, nadhani jina yake ilikuwa inaitwa Yeftali. Huyu Yeftali aliweka nadhiri na Mungu, Baba, ukinishindania hii vita, chochote kitakuwa mbele yangu nikishashinda na kutolea kama dhabihu. Hakujua atakutana na mtoto wake mbele yake, na ilibidi ndeweke ile covenant, na ndio nawaambia ile nadhiri ilimkula ule mtoto wake, akamfanyia sherehe, akaenda na akakufa. Alimpeana kwa Mungu. It is good, chochote unaweka kama nadhiri, make sure you fulfill it. Tuangalie Ananias na Safira kwa maandiko, walidanganya Mungu, na nakuambia waliambiwa na mtumishi, kwa nini mmedanganya Roho Mtakatifu na utakufa wewe na bibi yako? Na walianguka hapo hapo na wakakufa kwa sababu ya nadhiri. Hawakukufa kwa sababu ya kitu kingine. Make sure ni maisha gani yako imekufa kwa sababu ya kuweka nadhiri. For the wages of sin is death. Let us remember that and always remember that. Tena ukiangalia vizuri, Hana, ukisoma kwa maandiko ya Samueli, Hana aliweka nadhiri wakati alikuwa analia analia, lakini wakati aliweka na nadhiri, Mungu ukinibariki na mtoto kijana nitamtoa kama dhabihu kwa hii kanisa. Na wakati alienda akatoa Samueli, baraka zilikuja mara saba. So wakati una keep the promise to God or to that person, kuna baraka zinakuanga nyuma yake, Mungu analetanga bila we kujua. Na ndio unasikia maandiko ya Hosea inasema ya kwamba my people perish because of lack of knowledge. Tuombe Mungu atusamehe. Unaweza kuwa umeweka bila kujua ama ukaweka kama hujui. Tuombe Mungu atusamehe. Ambia Mungu, Daddy, ninatubu kwa sababu kweli umenifungua macho kupitia mdomo ya mtoto wako. Naomba unisamehe, unirehemu, unifutie kila mashtaka. You said that you defeat the devil by the blood of the Lamb. Naomba hiyo damu ya Yesu inivunjie kila covenant yote niliwaiweka na mtu ama nikawekea mtu ama nikakuwekea Jehova na sikufanya. Naomba unisamehe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awasamehe na awabariki na mzidi kutii, kwa sababu kutii ni bora kuliko dhabihu. Have a blessed day.